Uzoefu wa miaka 12 kwenye kufanya hizi kazi za nyuki na tukishiriki kwenye zoezi la utafiti, usambazaji wa maarifa na pamoja na kuonyesha matokeo ya kibiashara. Ufugaji wa nyuki ni shughuli ambayo ilikuwa ikifanywa katika mkoa wa Singida kiasili na ilikuwa ikifanywa toka enzi na enzi. Tumefuatilia historia hiyo kwa takriban miaka 300 iliyopita na tumeweza kuchakata hizo taarifa na kuona sasa kuna umuhimu wa shughuli hii kufanyika kibiashara zaidi. Kijiji cha nyuki kimechukua jukumu la kuhakikisha kwamba kinaandaa mafunzo ambayo yatawafundisha watu 700 kutoka kwenye wilaya, halmashauri zote za mkoa wa Singida na kutoka kwenye kila kata ya mkoa wa Singida, ambaye kati ya washiriki hao wanaume watakuwa takriban 200 na wanawake watakuwa 700. Watafundishwa katika mazingira, watafundishwa ufugaji wa nyuki kibiashara na kwa vitendo, ambapo katika eneo hili la kijiji cha nyuki kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika kama viwanda, kama utengenezaji wa mvinyo na maeneo mengine. Lakini pia watafundishwa kuvuna mazao ya nyuki ambao kama asali, vumbi la Singida, maziwa ya nyuki, sumu ya nyuki, gundi ya nyuki, nta ya nyuki na mkate wa nyuki na supu ya nyuki. Haya ni mazao ya nyuki ambao tunatarajia watu hawa wataweza kuyazalisha katika maeneo yao wanapokuwa wamerudi. Lakini pia huduma ambazo tunazitoa hapa zingine ni kama watu wote watakaokuja kujifunza watakuja kujifunza kwenye kijiji cha nyuki na tutatoa chakula. Lakini kuna huduma zingine ambazo zitatolewa hapa kwenye kijiji cha nyuki kama utalii, malazi, mafunzo, utafiti, uchakataji wa asali pamoja na mishumaa ambayo inatumika kusafisha hewa. Kwa hiyo kwa ujumla imekuwa ni kama utaratibu kwenye kijiji cha nyuki, kila weekend tunakuwa na wageni wengi ambao wanapenda kutembelea katika eneo hili. Eneo hili limebainishwa rasmi kuwa ni eneo la utalii katika mkoa wa Singida, na hata ugeni mbalimbali kutoka nchi za nje na mikoa mingine wamekuwa wakiweza kufika hapa, na tumeshirikiana na taasisi nyingi ikiwemo hata wengine mliona kwenye Safari Channel wanaonyesha hiki kijiji cha nyuki ikiwa ni sehemu mojawapo ya utalii katika nchi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya kampuni ninayoiongoza nitajitahidi kuendelea kutoa huduma na bidhaa hizi katika viwango vya juu zaidi, na hasa maarifa yale ambayo tunaweza kwenda kuyawekeza kwenye hawa watu 700 katika halmashauri zote yatasaidia kuweza kupandisha uzalishaji wa asali au uchakataji wa asali katika kiwanda chetu, ambapo kwa sasa tunachakata tani 450, ambapo kufikia mwaka 2025 mwishoni tutaweza kuchakata tani 1000 ambazo zimezalishwa na hawa watu. Lakini kila mshiriki atakayejifunza hapa atapatiwa mzinga mmoja wa kisasa, atapatiwa pia na kifaa cha kuvuna vumbi la Singida pamoja na vazi la kujikinga na nyuki anapokuwa kwenye hizo shughuli. Na mafunzo haya yanafanyika kwa ushirikiano kati ya kampuni ya kijiji cha nyuki ambayo naiongoza mimi pamoja na shirika la MEDA lenye makao makuu yake huko nchini Canada na ambalo pia linafanya kazi na Tanzania kwa muda kadhaa. Kwa hiyo tumegawana gharama ambazo zitasaidia kuwawezesha wananchi kujikimu kiuchumi katika ngazi ya kaya.
Leo tupo kwenye kijiji cha Nyuki almaarufu Ifoneo, na tumefika hapa, tupo na takriban wachezaji 40 pamoja na coaches na viongozi, tunafika watu 50 ambao tumekuja. Lengo kubwa ni kutembelea kijiji cha Nyuki chote, lakini pia ni kuweza kujifunza, na walengwa kubwa ni hawa wachezaji ambao tunategemea wao wanatakiwa kujifunza au kupata elimu ya vitu mbalimbali tofauti na mpira wanaoucheza. Na kijiji cha Nyuki imekuwa ni kijiji ambacho kinafanya vizuri sana kwenye mambo mengi, na pia huyu mkurugenzi wa kijiji cha Nyuki pamoja na watu wake wote wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwenye shughuli za michezo.
Kwa mimi hapa player au mchezaji wa mpira wa miguu, nimejifunza hata ukiachana na mpira unaweza tu ukapata fursa. Naweza nikapata ajira kutokana na nyuki au mbali na mpira. Naweza nikajipatia kipato nikajisaidia kwa maisha yangu ya baadaye.